Unapoenda kupima, sasa mimi lazima nikuulize, nipe uthibitisho wa kile ulichofanya. Sasa uthibitisho ukiwa haupo, inakuwa kama ni ukasuku tu, kwa sababu vitu hivi havihitaji maneno sana, vitu hivi vinahitaji ushahidi, uthibitisho. Bwana, hali yangu iko hivi. Na mtu kama mimi najiweka open kwenye dunia. Kwa hiyo sipendi kufanya vitu vya ujanja ujanja, kwa sababu naamini heshima yangu ni bora kuliko milioni au milioni 2 nitaipata wakati wote. Kwa ni vizuri unanithibitishia kwa ushahidi, Msigwa bwana, ukweli huu hapa. Mimi najua nini wanafanya. Halo, ngoja nitatizama, nitakujulisha kuna kitu nafanya kuliko. Alafu kama dawa umemaliza, kuna ile period ya kukagua ndani ya miezi miwili mitatu, ambao unatakiwa utumie dawa mara moja ndani ya miezi 2 kuthibitisha kweli huyu mtu kweli negative. Baada ya dozi moja tunakupa tena mwezi mmoja, tunakupa tena dozi mwezi mmoja, ambao unatumia dawa mara moja
Okay. Mara moja.
mara moja.
Okay.
Na hivi vipimo, jaribu kupata kipimo hata anayekupima, vipimo viwe ndani ya muda, kisiwe nje ya muda.
Mm. Sawa sawa. Ndio ndio.
Kwa mfano inaweza ikawa tarehe labda 21, kila kitu chake kiwe 21, lakini ikiwa 21, hii 23, kwa akili ya kawaida hivi vitu havikutengenezwa pamoja.
Mm. Sawa sawa. Mm. Okay.
So ingetengenezwa pamoja, expiry date yake ingekuwa inafanana.
Sawa sawa.
Sasa mtu anaweza akakupa pressure ambayo haipo.
Mm. Mm.
Sawa.
Sawa sawa.
Kwa ni vizuri hata kama ni rafiki yako au ni ndugu yako, kwanza hakiki kile kipimo.
Mm. Sawa sawa.
Je, kiko sawa?
Sawa sawa.
Kama kiko sawa, pima.
Mm.
Kwa sababu vipimo hivi havionyeshi virus, ni mistari miwili tu.
Okay. Ndio.
Ikionyesha mistari miwili unaambiwa positive.
Mm.
Ukionyeshwa mstari mmoja unaambiwa wewe negative. Kwa hiyo jibu lake ni rahisi tu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu asichezee saikolojia yako kwa vitu ambavyo kama sema mimi nimekula dawa, nimeenda kwa rafiki yangu, nimepima, niko hivi.
Sawa. Mm.
Thibitisha.
Sawa
Au sasa hii mtu haipendezi.
sawa sawa.
Baki lazima uthibitishe, bwana, evidence yangu hii hapa.
Ndio.
A nilikuwa hivi, B niko hivi.
Sawa sawa.
Ushafahamu?
Sawa sawa.
Hiyo ndio kitu mimi nahitaji.
Sawa sawa.
Sasa hivi hapa wewe unasema mistari iko miwili.
Mm.
Hadi sasa hivi tuna dakika 3 naona mstari mmoja.
Mm.
Kwa hiyo tunavumilia dakika 15 tuone ikoje.
Mm.
Kwa sababu positive wenyewe waliotengeneza, sio mimi, wameigawa mara mbili.
Mm. Ndio. Mm.
Kuna mstari uliokuwa umekoza, kuna mstari uliokuwa awamu ya kati, kuna mstari wiki wanaita cancer, ndio mstari unaanza, yani unaonyesha kwa mbali sana.
Mm. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa unapomaliza dozi lazima utuoneshe uko katika hivi uko wapi,
Mm. Sawa sawa.
ili tuweze kujua uko pale pale au kuna afadhali au hakuna afadhali au uko wiki.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini ukisema tu bwana mimi sasa nitakwambia thibitisha.
Mm.
Sasa ukishindwa kuthibitisha naona tu haya ni maneno ya kutoka.
Sawa sawa.
Hello. Nipo ofisini. Nipo ofisini. Na karibu.
Mm.
Nafikiri nimeeleweka.
Ndio ndio.
Chungulia kipimo. Tuna dakika 4 na sekunde 43. Kichungulia kipimo hicho. Kina mistari miwili, kina mstari mmoja.
Kuna mstari mmoja.
Na lugha uliyosema wewe zinafanana.
Mm. Hapana.
Sasa kwa nini unaongea lugha ambazo hazifanani? Na wewe ni mtu mzima.
Mi lazima niwe na kitu cha kuthibitisha. Mi siwezi kuizungumza kwenye taifa afu nikawa na naweseka weseka, mi najua nachofanya.
Mm.
Sasa hivi tuna dakika 5.
Mm.
Haya, tusubiri dakika 5 zingine.
Ah, sawa.
Haya, tuna dakika 10 zimetimia. Tizama mistari iko mingapi?
Stari. Na kama uko mmoja, kuna mmoja kwa mbali, kwa mbali sana.
Haya, sasa iko wiki au imetimia?
Iko wiki ya mbali, kwa wiki.
Haya, tuongeze dakika zingine 5. Ili uwe positive, hapa lazima uchore mstari mwekundu.
Ndio.
Ndo uanze mstari mwekundu. Ndo unakuja huu wa control.
Ndio. Ah, unaanza mwanzo.
Unaanza huu mwanzo, huu wa mwanzo ndo unaanza hadi dakika 10 haujachora wekundu, kinachora kimvuli.
Aha. Ndio.
Sawa, huu wa mwekundu wa control umechora ndani ya dakika chache.
Au wa mbele huo.
Mbele
Kwa ili uwe positive unaanza.
unaanza huu wa kwanza ambao mpaka dakika 11 haujaonesha hapa, sijaona, maana nairekodi mimi, naivuta kwenye kamera nione huu mstari mwekundu haupo.
Aha. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Ni kimvuli kinachoonesha damu inatafuta yani hii dawa ilikuwa hapa inatafuta mafuta ili kuchora mstari.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka dakika 10 haiwezekani ukiwa positive. Dakika 10 nyingi, dakika moja tu mstari utachora.
Ndio. Okay.
Kwa hadi sasa tuna dakika 11 na sekondi 36. Bado tunatafuta mstari wa kusimama kuthibitisha mtu ni positive.
Ndio.
Sasa ikiwa hivi lazima upewe tena miezi miwili au mmoja ili kuja kuhakiki, je, kama maambukizi yanaanza ndo unarudi au yametimia, yani ndo umeanza, yani maambukizi yapo ama hayapo.
Okay.
Na kwa vipimo hivi ukiwa nao ni dakika tu mstari unachora.
Sawa. Sawa sawa.
Hii tatizo una miaka nalo mingapi?
Hili tatizo ni kama tokea 2016 nafikiri.
Haya, 16 mpaka leo ni miaka mingapi?
16, miaka kama 22, miaka kama 7 hivi.
Haya, sisi tumekupa dozi moja. Tuchukulie labda ndo nasari. Huoni kama tuna tofauti kubwa na karanga unazokula? Sasa ungefuatilia ukaingia katika ile system ya Msigwa, sasa hivi tunazungumzia mambo mengine.
Okay.
Na ndio maana mtu akisema kapima, anaambia pima, kwa sababu vipimo si vinauzwa. Mimi ninavyo ili nithibitishe unachozungumza.
Sawa sawa.
Sasa tumekusaidia mpaka sasa hivi tuna dakika 12, tuna dakika 13.
Ndio.
Mstari mwekundu wa kuthibitisha ni positive haupo. Na dozi moja umetumia kwa miezi mingapi? Ni mwezi mmoja na wiki.
Ilikuwa mwezi mmoja na siku, kuna siku kadhaa hivi.
Haya, tumekufikisha hapa kwa mwezi mmoja na siku kadhaa. Tuna dakika 13, mstari mwekundu wa kuthibitisha ni positive haupo.
Ndio maana nilikuwa nimekuja hapa nani dokta unishauri, kwa sababu mimi yani muda mwingi niko tight sana yani.
Sasa taiti na afya yako kipi bora? Unajua kuna vitu vingine,
Ndo, yani kwa sasa hivi niko hapa nikasema ngoja nikutafute ili unipe.
lakini nilikwambia, nakumbuka ulivyokuja, ulisema uko wilayani kama sijakusahau. Nikakwambia njoo, nikwambia bwana tunapima kila baada ya siku kadhaa.
Nilikuja.
Ukaniambia nimepima, au kuniletea kipimo mpaka leo.
Ndo.
Leo ndo umenipigia bwana dokta, nikwambia njoo. Sawa?
Ndio ndio.
Tumeprove ndo hivi. Na maana ungefuata zile taratibu zangu, yale maelekezo nilokupa, hata hichi kimvuli ambacho tunakitafuta hapa kwenye kamera sikingeonekana.
Sawa sawa.
Na kwa miaka 7 na kwa mwezi mmoja, huoni kama ni maajabu haya kwenye afya yako?
Ndio.
Kuwa makini na afya yako bwana.
Sawa sawa.
Mtu yeyote popote, mimi nipo, anasema dawa yetu akila hajapona, haiwezekani. Tukutane. Kama hatujamtibu kwa mwezi, tutakuwa tumepata 99% kwa mwezi kama ni virusi vya HIV.
Sawa. Sawa.
Na wala hakuna maneno, tunaweka damu, tunasubiri majibu ya kipimo. Haina hata haja ya kupiga kelele.
Sawa sawa.
Haya, bado dakika moja, sijaona mstari wa positive.
Mm.
Bado tayari dakika 15.
Mm.
Naongeza dakika 4.
Mm.
Kamera hii ni wingu linalotaka kutengeneza mstari, lakini mstari haupo.
Mm.
Naongeza dakika 4. Dakika za kipimo zimeisha, na kipimo sitengenezi mimi, kampuni ya vipimo ni ya
Mm.
kampuni, sitengenezi mimi Msigwa.
Sawa sawa.
Kampuni ya kipimo hicho mimi na nyinyi ni record.
Mm.
Mimi nitabahatisha kwenye vitu vingine, lakini sio kwenye virusi.
Mm.
Nitabahatisha kwenye kitu kingine, kwenye virusi hata uniamshe saa 8 usiku.
Mm. Sawa sawa.
Naujua ugonjwa kuliko unavyojua kula ugali na maharage. Na ndio hata wizara tukiwapa hawana jibu, kwa sababu unajua ugonjwa huo, ili uwe mgonjwa ni mistari, ili uwe mzima ni mstari huu.
Mm. Miwili. Moja.
Mnabishania wapi sasa kama watu mnafikiri?
Mm.
Si mnaweka damu kwenye kipimo.
Ndio.
Baada ya kipimo mnasubiri dakika 15. Kama hapa tumemaliza dakika 15.
Mm.
Hizi zangu naongeza za nyongeza tu.
Mm.
Kutaka kuona je, kama kweli dawa inafanya kazi ya kipimo ni positive.
Mm. Sawa sawa. Sawa.
Kuna mama mmoja tu ndo nilicheza naye miezi 8, lakini damu yake ilikuwa inakauka kwa sababu alikuwa anakula karanga zimeshamwathiri kwa miaka 15.
Mm. Okay.
Damu ikawa inakauka, yani damu yake kila siku ina wiki.
Mm.
Kwa hiyo yeye ndo alinivuruga kichwa kwa kubadilisha mfumo wa damu yake, lakini miezi 8 nimempa rais ushahidi.
Mm. Okay.
Miezi 3 kila tukipima negative, ambayo nilikuwa nabadilisha damu yake
Mm. Ndio.
kila baada ya siku kwa kutumia matunda tu, wala kutumia kitu kingine.
Sawa sawa.
Lakini ya wengine ukija na VVU kwangu unakaa sawa tu.
Mm. Sawa. Sasa hapa mimi nitaka unipe ushauri yaani.
Fuata tu ule ushauri wa Msigwa, hakuna njia nyingine.
Mm. Okay.
Ushauri ni huo. Tumepima, nafikiri unaona tunachokifanya.
Mm.
Umepima, mstari mmoja umeonekana.
Mm.
Kwa hiyo fuata ile miezi miwili ya uhakiki, na maana umepima leo, kwa mfano leo ni tarehe 26.
Mhm.
Mwezi unaokuja pima tarehe 26, mwezi unaofuata tena pima tarehe 26.
Mm.
Ushamaliza hapo, biashara imeisha, unaendelea na maisha yako.
Nikiwa natumia nani?
Unatumia dawa lazima.
Okay. Mm.
So lazima umalize vile viini yote, yale mafuta yote yaondoke.
Mm. Mm.
Miezi 3 mstari mmoja basi, endelea na maisha yako.
Okay.
Ukiamua kula karanga, kula tu kwa mapenzi yako, lakini mimi mkataba wangu utakuwa umeisha.
Mm. Karanga zinasababisha
Hayo madhara yake ni mengi, ukisoma hata kwenye ile karatasi utaona, sio mpaka niseme mimi. Ukienda kuyasoma
yaani ukiwa na nani, ukiwa na ugonjwa.
zile dawa unazokula, mimi huwa napenda kuziita karanga, zile dawa zinatolewa hospitali.
Aha, okay. Ah, mi zile sijawahi, sijatumia. Mi zile sijatumia.
Siongera sana.
Mm.
Namaliza dakika moja ya mwisho kwa dakika 20 imetimia, sijaona mstari wa positive.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Tayari dakika 20.